DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Letu na nipo tayari kabisa kudrop na stori zote kibao ambazo zinafanya vizuri sana in and out of Tanzania right now, au sio? Stori zote amazing ambazo zimebreak internet pia nje na ndani ya Tanzania. Story ya kwanza leo hii nataka nikukumbusha kwamba Kendrick Lamar ni moja kati ya rapper wa kisasa na rapper ambaye ni mwandishi mzuri, ashabeba tuzo kibao kutoka kule nchini Marekani na kila mtu ana appreciate kuhusiana na Kendrick Lamar. Lakini kubwa zaidi ambalo limetokea ni kwamba kuna miaka kama miwili hivi Kendrick Lamar hajafanya any release, na watu walikuwa wanadai kwamba Kendrick Lamar labda yuko ghetto anajibrand na kuna kitu kingine labda either ni album ama EP ambayo inatakiwa kutoka soon kutoka kwa Kendrick Lamar. Sasa juzi kati amefanya tamasha kubwa sana ambalo linafahamika kama Day in Vegas na aliperform, lakini mashabiki hawakuridhishwa kabisa na kiwango cha performance na wakadai kwamba hakuwa Kendrick Lamar, jamaa alikuwa amemkodisha mtu kwenda kuperform ambaye anafanana na Kendrick Lamar, au sio eh? Hiyo imekuwa ni moja kati ya story kubwa kule nchini Marekani na kuacha watu midomo wazi kwamba huenda Kendrick Lamar hayupo sawa ama anaendelea kujibrandi tu, au sio? Kwa sababu mchizi alikuwa na mandevu, alafu kama hakuwa fiti kwenye performance, japo sauti na muonekano kwa mbali ulionekana kama Kendrick Lamar. So sisi kama Dozen Selection ni kupitisha asubuhi kwenye video fupi tu ikimwonyesha Kendrick Lamar akifanya last performance kule nchini Marekani ambayo iliwashangaza watu wengi na kudai kwamba huenda sio Kendrick Lamar.
Love in the street when I like it dark. Uncle you know when the worry don't start. Tell me where your loyalty is coming from the heart like. Go start with your woman or your man. Be in with your family or your friends. Are you loyal to yourself in the man? I said, tell me where your loyal to. These old money trees in the jump. You got it? Me and my niggas tryna get it, you bitch. Get that house and tell me is you with it, you bitch. The only thing we had to free our mind. Then cross that dollar sign. Yeah, bitch. Dreams of living life like rappers do. Back when condom rappers wasn't cool. I fucked your rain and went to tell my bros. Then Usher ran and let it burn came on. I saw silent, not rhyming, you bitch. I parked the car to start and rhyming, you bitch. The only thing we
Story nyingine kubwa leo hii kupitia hapa DsInTheMorning, nafikiri kila mtu anamfahamu 21 Savage, ni rapper maarufu kule nchini Marekani, lakini mwaka huu alipitia visanga vingi sana kuhusiana na sakata lake la kuwa raia haramu kule nchini Marekani. So mahakama kule nchini Marekani imempiga marufuku jamaa kufanya show yoyote nje ya Marekani, lakini mwaka huu huu pia ilikuwa imemfungia kufanya show yoyote ndani na nje ya Marekani, lakini baadaye ilikuja kumfungulia kufanya show kule nchini Marekani. So watafiti wa mambo wanadai kwamba 21 Savage kutokana na zile mbindembinde zake za kubishana na wataalamu wa sheria na nini, Marekani haimesi kabisa na mtu ambaye anavunja sheria. So sasa hivi amefungiwa kabisa kutoka nje ya Marekani kwenda kufanya tamasha lolote, hata kwa visiting, hata kufanya chochote kile, au sio? Watu wengine wanakuwa na doubt na mahakama wamesema mpaka mwaka 2022 huenda 21 Savage akapata tiketi ya kufanya tamasha lolote kule nchini Marekani ama nje ya Marekani. So imekuwa ni big story. 21 Savage alipata msaada pia kutoka kwa Jay-Z, kwa mwanasheria wake, kuwekewa mwanasheria wa Jay-Z ambaye alimsaidia kutoka kwenye sakata la uhamiaji haramu kule nchini Marekani. Hii ni Dozen Selection kama kawaida, endelea kusubscribe. Tupo na story mob kabisa asubuhi ya leo. Moja kati ya rapper wakubwa nchini Marekani anaitwa Lil Wayne. Kitu ambacho ukifahamu kutoka kwa Lil Wayne kutokana na ana tattoo nyingi sana, yani mwili wake una tattoo. Sema mimi ni mtu mweusi fulani hivi, lakini Lil Wayne ana tattoo kwenye mwili wake wote, au sio eh? Lakini tattoo moja kubwa iko chini ya jicho lake ambayo imeandikwa BOB. Hii ni tattoo ya kumwenzi askari ambaye aliokoa maisha yake wakati Lil Wayne akiwa kijana. Lakini kuna tattoo nyingine ambayo amechora ramani ya Afrika kwenye paji la uso wake, akiwa anamaanisha kwamba anaamini ametoka Afrika na anazidi ku appreciate mbishi za Afrika, au sio eh? Lil Wayne alishawahi kuwa rapper ghali kabisa duniani akiwa analipwa mpunga mrefu sana, lakini baadaye alikuja kupitia mbishambishe za kufall kutokana na ile Carter 5 kuchelewa kutoka, kuvunja pia mkataba na Young Money na Cash Money, au sio? Lakini baadaye hivi aliendelea kuugua ugonjwa wa kifafa, kitu ambacho kilimweka kwenye mazingira magumu ya kutokupata performance yoyote na kuwa mtu kama zinamruka hivi. Lakini sasa hii Lil Wayne iko free na ni moja kati ya rapper ambao wanaheshimika kwa sababu wampeleka tasnia sehemu nyingine, yani kwa upande wa level. Hiyo ni moja kati ya story nyingine ambayo imetingisha sana kule nchini Marekani. Lakini ambacho natakiwa kujua ni kwamba Lil Wayne na Birdman sasa hivi wako sawa, Chochote kinaweza kutokea. Unamkumbuka mtu anaitwa Young Thug, alihusishwa kumshusha sana Lil Wayne, lakini sasa hii Young Thug hatumsikii. Huenda labda kuna chochote kile ambacho Birdman huwa anakosea kwa artist wake na nini, tutakuja kujua, we never know. Jina la Drake ni jina kubwa sana kwenye hip hop pamoja na wasanii ambao wamefanikiwa sana duniani. Sasa kuna watu watatu ambao wameingizwa kwenye rap game ambao wote wamefanya vizuri. Kuna mtu anaitwa Tyga, kuna mtu anaitwa Travis Scott pamoja na Drake. Sasa hawa washikaji wanaingizwa kwenye skendo ya kumiliki demu moja, na hii ni kutokana na sasa hivi Kylie Jenner ambaye alikuwa ni ex-wife wa ambaye alikuwa ni ex girlfriend wa Tyga, lakini pia alikuwa ex wife wa jamaa ambaye anafahamika kama Travis Scott, ameonekana kuwa karibu sana na Drake. Na taarifa mbalimbali za kidaku zinadai kwamba huenda hii ikawa ni best couple ama new couple ambayo sasa hii inafanya vizuri, au sio? Drake ni chali ambaye kila mara huwa anaonyesha uwezo wake wa pesa baada ya kununua vitu vya thamani kama vile saa za mkononi, makoti, ni mtu fulani vya kuwaka all the time, lakini ni mchizi ambaye ana support pia local artist na mchizi ambaye ana support pia local sports. Hii ni moja kati ya story kubwa. So Kylie Jenner huenda akawa na mpenzi mpya ambaye ni Drake. Sasa sijui itakuwaje, au sio? Kuna story moja kutoka kule nchini Kenya, plus 254, Mtanzania ambaye anafanya muziki wa R&B lakini pia anafanya muziki wa Bongo Flava anaitwa Jux ameongea kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na mpenzi wake Vanessa Mdee kupata mpenzi mpya kule nchini Marekani, au sio? Jux amesema kwamba kuna kipindi alikuwa anaona kama V-Money anatoka kwa upande wa happiness, yani hayuko happy, hayupo sawa na nene. Kwa hiyo amefurahi sana baada ya kuona V-Money akiwa amepata mpenzi mpya, au sio? Hii alizungumza na Kiss FM kutoka kule nchini Kenya. So watu wengine wamechukulia positivity, lakini wengine wamechukulia negativity kwamba Jux huenda labda na jealous. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba hata followers bado Jux yuko juu sana kimuonekano na nini na michango mingine kibao, kila mtu anavutia kwake, au sio? Big time and big shout out to everybody ambao wanacheki Dozen Selection sasa hii. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. Mimi ni Tovans ya 2, Instagram ni 211. Big time.